Fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya. Alifa inaanzia kwa mwanamke kustiri macho yake. Superwoman si mwanamke ambaye amekodoa macho yake, anakutazama mpaka mwanamme unaona haya. La, waqul lilmu'minati yaghdhudna min absarihin wa yahfadhna furujahun. Superwoman ni mwanamke ambaye anaona haya, hawezi kukutazama akakumaliza. Anapokutana na mtu macho yake anaangalia chini. Lakini je, hawa wanawake wa kisasa ambao ni masupa hawa wako hivyo? Wallahi, anakutolea jicho unaweza ukasikia kizunguzungu, jicho ambalo wewe mwanamme huwezi kumtolea mwanamme mwenzako, lakini jinsi anavyolikodoa, subhanallah. Superwoman sauti yake inapotoka hailegezi, akawashawishi wanaume ambao katika nyoyo zao wana maradhi. Lakini waangalie wanawake hawa wanaotangazwa na kupigiwa mifano, wanapozungumza, je, sauti zao ni sauti halisi au sauti zinakazwa zikalegea mpaka zikaleta vishawishi kwa wale ambao zitaingia sauti hizo kwenye masikio yao? Waangalie masuperwoman wa sasa, kampani zao ni wanaume, kwa sababu malezi waliokulia ni katika malezi hayo. Leo kuanzia wanafunzi mashuleni wanalelewa katika malezi ambayo ataona mwanamme ni mwenzake na mwanamme anaona mwanamke ni mwenzake. Haina maana kwamba sio mwenzake, lakini malezi wanayopewa ni mwenzake ambaye wanaweza kukaa pamoja, wanaweza kugusana, wanaweza kutengeneza urafiki, wanaweza kushikana mikono, wanaweza kushikana na vyengine. Superwoman ni mwanamke ambaye hana muda na hivi vishawishi vilivyoijaza dunia, kwamba utapewa cheo, utapewa maisha, utakuwa na fulani, utakuwa na kitu fulani, songa mbele, usiogope. La, qul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Almar'atu almithaliya ni mwanamke ambaye ana msimamo, hayumbishwi na upepo wa starehe za kidunia. Na leo tunaona mabinti wa Kiislamu wanavyoumbishwa na watu wenye pesa, wamekuwa si lolote si chochote, wanazalishwa rejareja, wachilia mbali kuolewa ndoa ambazo si sahihi. Akipewa lifti tu kamalizwa, akipewa chipsi kuku kamalizwa. Unakwenda wapi mwanamke wa Kiislamu? Wasichana wangapi wanadhalilika wa Kiislamu wanapohadaiwa, wanapodanganywa kwa sababu moja au kwa sababu nyingine. Alafu wanawake wa sampuli hii ambao wakighuriwa wanaghurika, wakidanganywa wanadanganyika. Leo katembea na mwanamme huyu, kesho na mwanamme yule, kesho kutwa mwanamme yule kule, ndiye anasimamishwa mbele yetu, tunaambiwa huyu ndiyo superwoman. Kaifa yakunu dhalik? Tilka idhan qismatun dhiza. Mwanamke wa kuigwa, superwoman, ni mwanamke ambaye ana msimamo, ni mwanamke madhubuti, hayumbishwi na hivi vighurishi vya dunia, hayumbishwi na starehe za dunia. Anajitambua yeye ni nani na yupo duniani kwa lengo gani. Ewe mwanamke ambaye Allah amekupa hidaya ukaingia katika Uislamu, ng'ang'ania, shikilia, usiumbishwe, usitetereshwe.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.